Hela tulionayo mpaka sasa hivi ni 3,544,500.
Makofi mengi.
Kwa sababu tuna safari ndefu, nilikuwa naona tukamilishe hii hela tufunge na milioni 4 ili tukienda kujaza pale kwa milioni 12 za kwetu, zile milioni 12 za kwetu tutakuwa tumepata kama milioni 16,500,000.
Ndio.
Kwa hivyo ngoja nijazilishe hapa shilingi 400,000, 400,000 na visenti ili tupate tuendelee kuungana ili tuwe kitu kimoja. Hapa kuna rizara nimesomewa. Mnahitaji costa. Kwanza niwapongeze kwa kuchukua hatua hiyo, na kwa uwezo wa Mungu tutafika, lazima tutafika. Na sisi sekta binafsi tutaendelea kuungana na nyie sekta ambayo ya Wizara ya Afya ili tuweze kufikia malengo. Mmetupendelea Soya One kutupa nafasi ya kusimama mahali hapa. Wapo wengi katika wilaya hii ambao wangeweza kupewa hii nafasi, lakini mmeona kwamba Soya One Limited ambaye ni jamii kwanza, tuweze kuenda pamoja kijamii. Ninawashukuru na Soya One Limited inawashukuru sana. Nimekutana hapa, nimeambiwa kwamba kwenye risala nimesikia kwamba mna shilingi milioni 12,500,000. Hapa kinachohitajika, tunahitaji pesa, si ni kweli? Na nina imani tutatafuta wadau watatusaidia ili tuweze kufikia malengo. Mimi nimepata mwaliko juzi, unaona, lakini tukashauriana na ofisi ya Soya One Limited, wakasema kwamba ni kwa nini watu ambao wanaotuhudumia watuone sisi. Basi tukaona kwamba acha tutoe ushirikiano jamani, ili kesho tusije tukaja pale mkasema kwamba sasa huyu Soya mwenyewe hata hatupi ushirikiano jamani. Nitataka hiyo hela ifike shilingi milioni 10, lakini kwenye mchango wangu nitataka hiyo gari kabla ije niwe nimechangia shilingi milioni 10.
Alafu
Na ninachowaasa sasa, sisi nyie ni watumishi, msaidieni Mama Samia Suluhu Hassan, isaidie serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan ili iweze kufikia malengo yake. Msipoisaidia hii serikali hamtaweza kufikia malengo yenu, ila mkiisaidia serikali mtafikia malengo yenu. Hatuna serikali nyingine tofauti na hii serikali tulionayo. Mimi ninawapenda na pia serikali yenu pendwa inawapenda. Tuendelee kushirikiana, tuendelee kuungana, tuendelee kushikana mkono ili tusukume gurudumu la taifa letu. Mungu awabariki sana.
Ndugu mgeni rasmi, madhumuni makubwa ya kukutana kwetu ni kuadhimisha siku ya afya ambayo imeungana na siku ya wauguzi duniani, ambapo sherehe hizi huadhimishwa kila mwaka zikiwa na lengo kuu la kujumuika pamoja na kufurahia, kukumbushana majukumu na kutambuana. Ndugu mgeni rasmi, sherehe hii imetanguliwa na shughuli mbalimbali za kijamii ikiwemo michezo ili kuimarisha afya na kukuza mahusiano, kuona wagonjwa pamoja na kuwafariji, ikiwa ni pamoja na kukumbushana viapo vya kiuguzi na kitabibu, ambapo kauli mbiu ya mwaka huu ni wauguzi, nguvu ya mabadiliko duniani. Ndugu mgeni rasmi, idara ya afya halmashauri ya mji Tarime ina jukumu kubwa la kusimamia ustawi wa watumishi na kuhakikisha watumishi wanaishi kama jamii, hasa ukizingatia watumishi wa idara hii hutumia muda mwingi kuhudumia jamii, hivyo kuwa na mwingiliano mdogo na jamii wanaoishi nayo. Hivyo, ili kuhakikisha watumishi hao wanakuwa familia moja, idara ilianzisha mfuko wa maafa na starehe ambao una jukumu la kuangalia na kushughulikia shughuli za kijamii za watumishi hasa wakati wa sherehe, misiba na makongamano. Hivyo moja ya mikakati yake ni kupata usafiri wa kuaminika ambao unaweza kutumika kusafirishia watumishi kwenye matukio mbalimbali ya kijamii yanayohusisha watumishi na majirani. Hivyo kwa kipindi cha mwaka mmoja, umoja huu umefanikiwa kukusanya michango ya wastani wa shilingi milioni 12,500,000, ikiwa ni sehemu ya mkakati wa kukusanya fedha kwa ajili ya kununua gari aina ya Coaster yenye uwezo wa kubeba watumishi 60 yenye jumla ya thamani ya shilingi za Kitanzania milioni 49 hadi kufikia mwisho wa mwaka huu. Ndugu mgeni rasmi, ukiwa kama mdau muhimu katika masuala ya kijamii, jumuiya hii inaomba uishike mkono kwa kadri nafasi ambayo Mwenyezi Mungu atakayokujalia katika kuunga jitihada za ununuzi wa Coaster ili tuweze kufikia malengo tuliyokusudia kwa mwaka huu. Ndugu mgeni rasmi, kwa niaba ya watumishi wa idara ya afya, tunakushukuru kwa kutenga muda wako kuja kujumuika nasi.
Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la 7 mwaka 2024. Watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni ikiwemo shule ya Tabora Girls, Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Batilda Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.